Incident. A 24-year-old man was killed yesterday in Luhome village, Kiminini sub-county of Trans Nzoia County, for allegedly stealing a chicken from a neighbor. A group of youth from the neighborhood is said to have confronted the man, identified as Sami Wabulaha at night, demanding that for him to give them back the chicken he reportedly stole while threatening to kill him. The deceased was living with his grandmother in the same compound, and the lady's plea to the attackers did not help rescue Wabuhala. Now, the assailants later hid the body in a maize store before fleeing. Police are yet to make any arrests.
Siku kabisa na majirani ya kwamba ameiba kuku ya jirani. Walikuja wakamtoa saa 5 usiku atienda atoe kuku na hakuwa na kuku. Wakampiga kabisa, wakamuua, wakamwangamiza mpaka saa hii amekufa.
Mimi niliona jirani nakuja na anasema aliye kisachukua nini, anachukua kuku. Na wanaanza kupika yeye, napika yeye, napika yeye. Mimi nasema msiwache yeye, wacheni yeye, wacheni yeye. Yeye nakataa. Anapika, mimi sioni kuku. Anasema kuku ilianguka, sijui kwa iko kwa masakari huko chini. Hali iko chini huko. Wanaenda kutafuta huko, sioni kuku. Saa ile narudi kwa nyumba, nasikia kitu nafanya hapo. Pu! Kumbe wanabeba wanatupa hapo kwa mlango. Saa ile walitupa kwa mlango hapo, wanaanza kupika tena, mimi nakaamuka. Nikasema, msiue mimi mtoto hii kwa macho yangu. Mpeleke hata kwa barabara huko, msiue kwa macho yangu. Basiki wanapika yeye, wanapika yeye. Mwingine akauliza yeye, akauliza anakisa kufa. Mwingine anasema hey, yeye anakufa.